Yesu asifiwe. Usiache kuipambania ndoto yako kwa namna yoyote na kwa ugumu wowote ambao utakutana nao. Hakuna mageuzi makubwa yaliyowahi kutokea kwa mtu aina yoyote yule, hata kama ni maisha ya upande wa maisha haya ama ulimwengu huu. Yule mtu hakupambana sio kidogo. Kwa hiyo ndugu yangu katika Mungu, ndugu yangu katika Mungu mpendwa katika Kristo, mimi niendelee kusia kwamba endelea kuipambania ndoto yako, hata kama kuna ugumu. Solution na ufumbuzi wake sio kuacha, kuendelea kupambana, ni kuendelea kupambana. Tunajua kwamba haitakuwa kazi rahisi, lakini kwa kadri utakavyozidi kuwa unajaribu kuendelea kufight kwa hapa na pale, ndipo ambapo pata kukaribia sana kuifikia ndoto yako. Ni vyema usifikie hata kwa picha ambayo pengine ulitaka, lakini ukiwa upo kwenye right track, ukiwa upo kwenye mstari ambao ama ukiwa kwenye upambanaji huo, kuliko kuacha moja kwa moja na ukakata tamaa. Endelee kusi mtu yoyote ya kwamba endelea kupambania ndoto yako. Najua kwamba mageuzi haya ama kufika kwenye kusudi ambalo pengine unayo picha na hasa kufunua katika Mungu aonekane juu ya maisha yako, kipande ambacho ndiyo hatua ambayo Mungu alikusudia. Panahitaji moyo mkubwa, kwa sababu maadui ni wengi na changamoto za hapa na pale ni nyingi sana, na vikwazo vya hapa na pale, na wakati mwingine kuteswa ama kufungwa na kuoa ni vitu ambavyo vi karibu sana. Lakini usiache, kwa sababu ifahamike ama ijulikane ya kwamba wanadamu tunaoishi, hakuna jambo lolote ambalo mwanadamu atalifanya halina ukomo wake. Tuna malipo kwa kila kazi ama kwa kila maisha ambayo tutayaishi. Kwa hiyo endelea kupambania ndoto yako, usiache kupambana. Mimi nakusihi kwa hayo, endelea kupambana mpaka tone la mwisho la damu. Ni vyema ukiwa bado uko hai, usiache kuendelea kupambania ndoto yako kwa ugumu na kwa utata wote ambao utazidi kujitokeza. Yangu ni hayo. Amen.